Nyakati fulani hivi za usiku tunaona miti ya maua ikicheza cheza, mara ghafla anatokea Dogo Kibwengo, mara akapotea. Kwa upande mwingine tunakutana na hawa watumishi. Pastor Lazarus ni askofu, kwa hiyo ana makanisa mengi. Leo amemtuma mmoja wa wachungaji wake kuja kwenye kanisa lake fulani, moja ya matawi, na hapa waumini na wazee wa kanisa wamekuja kumpokea nini na kumkaribisha kwenye kazi ya Mungu. Bwana, mimi naitwa Kingson, chuma ni cha moto sana. Kama we ni muoga basi nikujulishe tu kwamba hii movie inatisha kinoma, kwa hiyo kama unaogopa kaa kwa tahadhari, ila mafundisho ni mengi sana kwenye huu mzigo. Mwishoni nitasoma comment yako ambayo uliniandikia kwenye sehemu ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha unaniambia unajifunza nini leo. Bwana Dogo Kibwengo ametega mahali, ghafla ikaja gari, akatoka yule mchungaji mgeni, akashangaa kumuona Dogo pale, afu akiwa analia. Pasta akamuuliza, we unafanya nini hapa? Mbona unalia? Una tatizo gani? Na wazazi wako wako wapi? Lakini maswali yote Dogo alikuwa analia tu. Pasta akazidi kumuuliza, wazazi wako wako wapi? Dogo akasema wamefariki kwa ajali. Mchungaji akasema Mungu wangu. Akamwambia usilie, nataka nikuchukue ukakae na mimi nyumbani kwangu, ila nataka unyamaze kulia. Sawa Dogo. Dogo akaitikia tu. Pasta akamchukua Dogo kisha wakaingia naye kwenye gari. Pasta asijue kuwa anapeleka tatizo nyumbani kwake, tena la kishetani. Wakafika nyumbani bana, pasta akamuuliza Dogo kama amekula. Dogo akakataa. Pasta akamwambia subiri, kuna dada anakuja atakuletea chakula. Baadaye kidogo dada akaja. Dada akashangaa kumuona Dogo pale, ikabidi amuulize pasta, nani tena huyu? Huyu ni yatima, nimemkuta kwenye geti la kanisa nikaona nimsaidie, ila kwa sasa ana njaa, kwa hiyo mfanyie mpango wa chakula basi. Dada akasema hamna shida. Dada akaondoka kwenda kuandaa msosi. Pasta akamwambia Dogo, subiri, msosi unakuja, unaletewa muda si mrefu. Dogo akawa na shangaa shangaa tu mazingira na nini, kama dogo kweli yani. Sasa usiku Dogo kalala, mara akaamka bana, kazi imeanza. Yani ndo kwanza. Kuna muda ujue unamkuta mtu unatamani kumsaidia, unaogopa kwa sababu ya haya mambo. Wengine sio watu wazuri, unaweza kujikuta unaingiza tatizo kwenye nyumba yako au kwenye maisha yako bila wewe mwenyewe kujua. Hukatazwi kumsaidia mtu, ila unatakiwa kuwa makini, ikiwezekana fuatilia hadi maisha yake kwanza, umjue vizuri. Shida ni pale unapomsaidia mtu ambaye humjui wala hujui anaishi wapi na anatokea wapi. Sasa Dogo aliamka akaenda mpaka jikoni akamkuta dada yuko pale. Dada akamshangaa kumuona, ikabidi amuulize vipi, una njaa au nini? Dogo akasema hapana. Bidada akauliza sasa unataka nini? Dogo akasema ninahitaji mwili wako. Bidada akashangaa. Wakati bidada anashangaa, Dogo akauvaa mwili wa dada. Dada wa watu tena huyo. Kisha akapotea naye, akaja kuibukia sebuleni alipokuwa amekaa pasta. Akaagiza kamba, kamba ikaja pale. Akachukua na ghafla akaanza kumnyonga mchungaji wa watu. Kumbuka huyu sio dada, bali ni ule Dogo Kibwengo ametumia mwili wa bidada. Unaambiwa pasta alikufa, kisha Dogo akatoka kwenye mwili wa bidada akaanza kucheka huku akisema amekufa, amekufa. Dogo kwa roho mbaya akammalizia kabisa na bidada wa watu. Hatari sana. Sasa leo bana, wale wazee wasiojulikana, wazee wa kuteka, leo wamejichanganya bana. Wamemchukua Dogo Kibwengo ili wamchinje wachukue viungo vyake. Mwamba anachomoa kisu ili amchome, mara mkono umeganda. Wazee wanamwambia, we vipi mzee, mbona hufanyi kazi? Fanya kazi au hauna uroto nini? Fanya haraka tusepe. Mwamba kaganda tu anashangaa. Mshikaji akasema mkono hufanyi kazi eti. Sasa ile kubishana bishana, Dogo akabadilika anakuwa shetani mwenye mapembe. Wakaona tumeatimba. Ile wakimbie wote wakagandishwa. Dadek. Dogo akaamka taratibu, hana pressure. Akawacheke kisha akasema sisi ni maajenti wa kuzimu. Hongereni kwa kufanya kazi nzuri na ninawabariki, ninawabariki. Aliwapiga chapa kila mtu imeandikwa 666, chapa ya mpinga Kristo. Maana yake kazi wanazofanya kwa shetani kwake ndizo anazopenda. Yaani shetani si unajua mambo yake anayopenda, kazi zake kama hizo za kuharibu. Shetani amekuja kuharibu tu. Kisha Dogo akapotea. Wazee ndipo wakaganduka bana. Unaambiwa walikuwa wanaulizana nani huyu? Alafu mbona una alama? Kila mtu anamwambia mwenzie, na yeye mwenzie anamwambia mbona wewe una alama? Huyu naye mwenzie anamwambia wewe mwenyewe mbona una alama? Alafu alama yenyewe imeandikwa 666. Bwana walikimbia. Si kama watarudia tena kufanya hii kazi. Sasa tunakutana na huyu mzee wa kuwaleftisha wenzie, kapata nyama mpya bana. Mwamba kamaliza na kwambia hadi kutembea hawezi. Mshikaji akawa anamshukuru kisha anamwambia, kisha akamwandikia cheti ya midola na kumpatia, kisha akatoa bunda lingine akampatia cash, akamwambia hii utatumia kama usafiri. Kisha akamwambia Mwamba, natumai nitakuona tena kesho. Mwamba akachukua vitu vyake akasepa. Yaani huwezi kumzania mwili nyumba nini, ila ndio hivyo tena. Unajua watu wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye mambo ambayo hawajawahi Kuwaza kufanya kwa sababu ya shida. Sasa kuna mambo mengine kiukweli sio mazuri kabisa, ila sasa mtu anajiuliza atafanya nini na ana shida ya pesa, na amesikia kabisa akifanya hivyo mara moja tu anapata milioni 10. Mtu anajikuta anafanya. Kwa hiyo cha muhimu ni kuzidi kupambana kutafuta pesa wazee, la sivyo tutaisha na tulivyo wachache. Sasa leo dogo Kibwengo kaingia baa, kaagiza bia na sigara, anajipigia tu. Sasa kulikuwa na wazee fulani wa busara wako pembeni yake, wakawa wanamshangaa, huyu si mtoto baa anafuata nini tena? Anakunywa kabisa na bia na anavuta na sigara, si alitakiwa awe shule huyu? Muda huo dogo ndo kwanza anakula vyombo. Mzee mmoja akasema, we dogo una miaka mingapi? Dogo akajisemea tu moyoni, wewe jichanganye tukitakupata kitu. Dogo baadaye akajibu, we mzee, kwani anakuhusu haya? Achana na mimi. Mzee akasema, inanihusu vizuri tu. Yaani akanyenyuka kukifuata kifo mwenyewe. Bahati nzuri mzee mwenzie akawa anamzuia. Akasema hebu niache nikafundisha adabu. Yaani katoto haka kama haka kananijibu hivi, katoto ambako hata mimi mwenyewe naweza kukazaa. Kananijibu mimi ovyo. Mzee mwenzie akasema bana, turudi tu, turudi tuendelee kunywa, turudi tuendelee kuongea. Mzee akasema hebu niache, ngoja nikalipe kisha tusepe. Yaani hakutaka kabisa kuendelea kubaki hapo kwa sababu ni dharau sana aliyofanyiwa. Sasa baada ya kutoka baa, mzee yuko njiani, mara ghafla tumbo likaanza kumuuma bana, mpaka akatamani kuweka kijiko. Unaambiwa mzee alifariki. Mwenzie akaona oh, ushahidi huu, ikabidi naye akimbie. Ujue bwana dogo naye akome. Ujue anakuja kwako anakutafutia sababu makusudi ya kukuua. Na wewe ukijichanganya tunakuwa umeisha. Sasa akawa amemwendea pisi fulani hivi, akaifuata bana. Dogo akaita mrembo, mambo. Bidada kashangaa, nikusaidie nini? Dogo akasema tunaweza kuwa pamoja leo. Tukala bata nini? Bidada akasema kuwa pamoja kivipi? Yaani unamaanisha nini? Dogo akasema yani kama mtu na mchumba wake hivi. Bidada akasema we una kichaa eh? Sasa ilikuwa makosa sana kusema hivyo. Dogo akasema mimi na kichaa. Akacheka kisha akamchezeshea ubongo, zungusha sana. Kisha dogo akasema nifate. Tadek. Yani dogo anafanya anachojisikia. Sasa ole wako wewe umkatalie au umjibu utumbo. Unaambiwa dogo alipeleka pisi mpaka gesti, alafu anatembea kibosi hata hawazi yani, na pisi iko nyuma tu inamfuata. Kumbuka sio akili ya huyu bidada, tayari ameshapigwa juju la maana. Dogo kamfikisha gesti nini, akajipigia vitu vyake. Baadaye baada ya kumaliza kama kawaida akampiga chapa ile alama ya 666, kisha wakaondoka bana. Sasa mchana mmoja yule jamaa wa kuleftisha leo ametega bana njiani, anajifanya yeye ombaomba, anaomba msaada. Akapata bana dada fulani hivi, akapita akatoa msaada akamsaidia yani. Baada tu ya yule dada kumpa alichonacho, sasa mshikaji baada ya kupewa akampiga juu juu dada wa watu. Dada akashangaa ghafla tu mwili wake umeota kama vinundu vinundu hivi. Akaanza kupiga kelele, watu wakajaa pale, wakamuuliza shida ni nini? Akasema sijui, ila nimemsaidia yule kaka, nimejikuta niko hivi. Wazee walivyokuja walioona huyu atakuwa anahusika, tuseme naye huyu, unaambiwa walimkamata jamaa wakataka wampasue na mawe, ikabidi tu awabembeleze kwamba wamwachie nini, yuko tayari kumponya bidada. Sio akamsikiliza bwana, akasema ili apone lazima nibusu. Dada akasema mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi kabisa. Wakamwambia wewe unataka kupona? Kama unataka kupona wewe fanya anachosema. Basi bwana, bidada ikabidi ambusu pale bana, ghafla wakapotea wote. Wananchi walipoona hivyo, oh, maajabu ya mchana mchana, ikabidi nao wale mita wakasepa. Unaambiwa busu liliwapeleka hadi kuzimu bana. Bidada anashangaa, anajiuliza huku wapi? Huku malaika wa Lucifer wanacheka, wakamuingiza bana kwenye moto na kwambia wacha dada watu wachomeke. Huku kwao ni furaha tu, yani wanapenda binadamu anavyohangaika, wanapenda binadamu anavyoteseka, na ndio kawaida ya maadui siku zote, huwa anapenda kukuona unateseka. Sasa yule pasta kutoka kuzimu aliyetumwa na shetani yuko kwenye kanisa lake, na kwambia ana watu balaa na ana bodyguard juu. Upande mwingine tunakutana na huyu pasta anaitwa Pastor Ken, yuko anahubiri injili ya kweli kabisa kanisani kwake. Kwa huyu nabii na pasta kutoka huko kuzimu, kuna dada amekuja akiwa anatafuta sana mtoto kwa muda mrefu, akawa amefika kwa nabii wa Lucifer huyo. Maana hapa sasa kuna pasta kutoka kwa Bwana na pasta na nabii kutoka kwa Lucifer. Nabii akasema naona ukipokea matunda kutoka kwa Bwana. Bidada anaitikia tu amen. Naona unapokea watoto mapacha kama Sara na Elizabeth. Bidada anasema tu amen. Nabii akasema mama yako ndiye anayekuroga usizae. Bidada pale ndipo anashangaa, mama yangu mimi? Nabii akasema ndio, yuko kwenye chama cha siri. Bidada mpaka begi likawa zito.
Nabii akasema huwezi kushika mimba kwa sababu kila mtoto utakayempata mama yako anamtoa sadaka kwenye chama chake. Amechukua kizazi chako anakitumia kwa ajili ya kutoa sadaka watoto wako. Da, bidada alishangaa. Unajua alishangaa, huwezi kuamini, yani mama yako mzazi eti ndo anafanya wewe upate mtoto. Bidada akasema, Pastor, nabii nisaidie, nifanyeje? Pastor na nabii akasema, Bwana ameona machozi yako. Bidada yuko tu, amee. Mchungaji akasema, kesho nitakuja nyumbani kwako. Kesho nitakuja kurudisha kizazi chako, kukufuta machozi. Nakwambia bidada alifurahi sana, akamwaga nabii wa Bwana kisha akaondoka. Ila kwa nabii yeye akawa anamtazama kwa macho fulani hivi kama vile amemtamani. Huku kwa Pastor Ken ni maombi tu usiku na mchana na watoto wake, yani maombi pamoja na familia yake kiujumla. Kuna faida kubwa sana mkikutana familia mkawa na maombi ya pamoja. Kesho yake sasa kweli bwana, nabii mkubwa ametinga nyumbani kwa bidada. Nakwambia huyu ni nabii mkubwa. Unajua nabii mkubwa? Yani ni nabii mkubwa kama huyo nabii ambao unamjua wewe hapa. Kwa hiyo ni nabii mkubwa na anafahamika. Mlinzi tu mwenyewe kumuona ikabidi ampigie magoti tu kumwambia neno karibu na magoti juu. Nabii akamuuliza mama yako yupo? Mlinzi akasema yupo ndani, yupo ndani. Bidada kumuona nabii tu akafurahi na kumkaribisha ndani. Nabii kaingia tu akaanza kushusha baraka, umebarikiwa sana. Bidada yuko tu, amen. Nabii akasema bwana wangu anataka kukupa ofa lakini kwenye mwili wako. Mpaka bidada mwenyewe akashangaa. Nabii akamuuliza mumeo yupo? Bidada akatikisa kichwa kwamba hayupo. Nabii akauliza, je, uko tayari bwana atende kwenye mwili wako? Bidada akajifikiria kisha akasema, ndio bwana wangu, mwili wangu ni wako. Nabii akauliza, unaweza kunionyesha chumba chako? Bidada akaona sasa hii kali. Ikabidi tu ampeleke tu mtumishi wa Bwana akakione chumba chake. Baada ya kumaliza, nabii akarudi. Mara ghafla akasikia honi kwenye nyumba. Wakajua tu kwamba mwenye nyumba amerudi. Mwenye nyumba kufika akashangaa kuona gari ya nabii nyumbani kwake. Akamuuliza mlinzi, unataka kuniambia huyu ni nabii mkubwa hapa nchini ndio yupo nyumbani kwangu? Mlinzi akasema ndio. Aisee, hakuamini. Nakwambia mzee alifurahi kinoma, alifurahi akajua leo matatizo yake yote mikosi leo imeenda kuisha. Akaingia ndani bwana. Kuingia akamkuta mke wake yuko anafanyiwa maombi. Ikabidi tu ajiunge huku akisema amen, amen. Nabii alivyoona tu hakutaka kabisa kuongea tena, akasepa. Bidada akamwambia mume wake leo amebarikiwa sana, yani anategemea kupata mtoto. Mume wake anakwambia alifurahi huyo balaa, bila kujua kwamba amepigiwa. Ujua watumishi wa Mungu ni watu ambao wanaheshimika sana. Kuna ambao wanatumia kivuli hiki kufanya maovu yao, kitu ambacho sio sawa kabisa, na wanasababisha watumishi wa Mungu wa kweli kuonekana ndio tabia zao, kitu ambacho sio kabisa. Ndio kama hawa. Hii movie ina mafundisho makubwa sana, yaani unapaswa kusambaza kwa watu wengi ili waweze kujifunza. Kwa upande wa pasta, mtumishi wa Mungu wa kweli Pastor Ken leo amelala akaota kama anakimbizwa, akashtuka akaanza kukemea. Hii ni ishara kwamba huyu pasta kuna matatizo mbeleni anakuja, sijui itakuwaje. Kwa upande wa nabii nakwambia anapiga injili kanisani kwake, watu ni wengi balaa, ni baraka tu na mafanikio. Baada ya ibada, si unajua kuwa hakukosekanaji watu wale wazee wa kujadili ibada ya leo imeendaje na nini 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 na nini. Hasa kuna hawa bidada na huyu mshikaji walikuwa wanarudi zao nyumbani, wako kwenye taxi. Sasa wanamjadili yule pastor, wanajadili mafundisho yani ya nabii. Yaani anamsema kwamba mafundisho yake ni kama vile ya kishetani na nini. Mshikaji anasema huu mwisho wa dunia na hii ni alama kabisa kwamba dunia imefika mwisho, alama za mpinga Kristo hii. Idada naye anasema sikuelewa kabisa mafundisho yake. Anakwambia atakuwa ni agent wa shetani yule, sio bure. Sasa kumbe huko kwenye gari kuna dada mwingine alikuwa siti ya dereva mbele, na yeye ni mmoja wa wale agent wa kuzimu wanaosaidiana na nabii. Alikuwa anawasikia tu, akawasikiliza. Sasa baada ya kushuka wanaendelea na safari zao, mara ghafla yule agent akawatokea akawaambia, kwa hiyo nyie ndio mnakwenda kinyume na master wangu, sio? Akawapiga kombola wote wawili, wakapoteza maisha pale pale. Sasa sehemu ya pili inaishia hapa. Sasa sijui nini kitaendelea sehemu ya tatu. Bana, chuma ni cha moto na kina mafundisho mengi sana ambayo hutakiwi kabisa kuyakosa. Nini umejifunza? Niambie hapo kwenye comment. Na sasa nataka nisome comment ambazo uliniandikia kwenye sehemu ya kwanza. Sasa huyu anaitwa Siombua Muvengei Anasema da, nimerudia mara mbili, yani siamini mama anapasuliwa tumbo aina hii. I say inatisha sana. Huyu mwingine anasema yeye anaitwa Mr J. Inasema bwana inaitwa The Sign of End Time. Movie, jina la movie ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Lakini mwingine anasema yeye anaitwa Lizzy, Lizzy Venus, nimemuona anasema movie tamu sana jamani. Labanisiame anasema Mbeya kwa JPM. Lakini kuna huyu anaitwa Louis Jeyala anasema No Road kitambo sana, kitambo hicho. Mwingine anasema huyu ni Tumaini Rafael anasema tunaomba sehemu inayofuata. Mwingine huyu ni Azan She, Azani Self anasema kazi nzuri sana. Lela Dege anasema wa kwanza leo. Belinda Frank anasema oya, hii ilikuwa machoni mwangu mwaka 2013. Kitambo sana. Click click, namuona makopa mengi sana hapa. Salafina Mgendi anasema nyingine bwana. Mariamu Mwasaru anasema kazi nzuri sana. Sala namuona makopa mengi sana. Huyu anajiita Mapenzi, namuona makopa kopa. Mwingine namuona Elizabeth anasema anaangalia leo J4, ameangalia J4. Paskazia Nestor anasema hii movie nakumbuka 2010. Hadija Musa anasema patam, nataka part 2. Mwingine anasema Safi Moshi anasema mbona inatisha sana DJ. Movie inatisha lakini inabidi uvumilie. Karen Frank anasema jamani, hii movie niliangalia muda sana, nilikuwa darasa la pili, leo nipo form 3. Sawa. Mwingine huyu anaitwa Sumaila John anasema hii movie ndio ile ya 666. Anambia ndio yenyewe ya Mpinga Kristo. Zawadi Joseph anasema tunaoangalia hii movie muda huu tujuane basi please. Riziki Joseph nimemuona anasema movie jamani, jina la movie. Lakini mwingine huyu Nicolaus Juma anacheka sana pale. Kwa hiyo message ni nyingi sana nikizicheki, niandikie pia na wewe hapo, niambie umejifunza nini kupitia hii movie katika sehemu hii ya pili. Bwana, mimi naitwa DJ Kingson, tukutane tena katika episode ya 3 muda na saa huu kama huu wa leo. Asante sana, bye.
Lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. Wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. We shena wana, like na